So kuelekea siku 2 kabla ya maandamano, hebu tujiulize swali ya serikali ya Rami inawaambia msisikilize diaspora, msisikilize watu walioko huko mbali, sijui msisikilize wanaharakati eh? Kama wanaipenda kwenye nchi yao waje hapa. Lakini kwa upande wa pili, serikali inawasikiliza diaspora 100%, serikali inawasikiliza wanaharakati 100%. Ndio maana mnaona wana mobilize majeshi, wana mobilize polisi, wanaitisha mabodaboda wa wahonge, wanahakikisha wanaandaa sijui vikundi vya kutisha vya kijasusi sijui za kina vya kipumbavu. Ingekuwa na wanaona diaspora na wanaharakati hawaongei ukweli, wasingefanya yote. Wangekuwa wanaona wanaharakati na diaspora hawana pointi, wasinge mobilize jeshi, eh? Sasa wanapoambia nyie puuzeni, wakati wao wanatekeleza kwa vitendo, wao ogope. Tukaeni macho. Hizi ni dakika za majeruhi. Leo na kesho tutajionea mengi. Uoga unaenda kupanda bei zaidi, na sisi hela ya kununua hatuna. Yaani kesho wataongeza vitisho, wataongeza maneno. Kikubwa hawataki watu watoke barabarani. Yaani udhaifu wao wa sasa hivi ni watu kuonekana barabarani. Mlishaona ile familia inakaa na mtoto yatima inamtesa, siku ya sherehe yule mtoto anavyofichwa. Eh? Asije kaonekana hajanunuliwa nguo mpya, hajalishwa, hajaogeshwa. Yaani wanahakikisha hatoki nje, anafungiwa kwenye chumba huko. Eh? Anavyo kontroliwa ndio nyie sasa. Kwa sababu wanajua kitendo cha Watanzania kuonekana tena barabarani. Eh? Wakati huu ambako Umoja wa Mataifa unawashinikiza wataje watu walioua Oktoba 29. Na hawana mamlaka tena ya kusubutu kuua kwa sababu wana kesi za kujibu. Wana sanctions zinangojewa zipitishwe. Wana misaada ambayo imeshadhibitiwa haiji tena kwa mikononi mwao. Nitakuja kuongelea huu mswada wa afya baada ya maandamano. Guys, kitendo cha nyie kuonekana barabarani tu itakuwa ni ushindi tosha kitaifa na kimataifa. Wakiwafanikiwa kuwadhibiti msikanyage barabarani, huo ni ushindi kwao. Ndio maana hawaoni aibu kumobilize jeshi, kwa sababu majeshi kuonekana mtaani kwao, hasara hiyo ni ndogo kuliko hasara itakayoonekana wananchi wakionekana barabarani kwa amani wakidai haki zao. Kwa sababu cha msingi kwanza hawataki kutoa haki. Cha kwanza hawataki muonekane barabarani, cha pili hawataki kuwapa haki zenu. Lakini kikubwa wao musionekane barabarani, kwa sababu hiyo haki sio shida zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tutokeni, tutokeni barabarani, ndio ushindi wetu. Wewe jiulize, serikali ambayo juzi imetoka kutangaza kwenye World Cup mambo ya utalii, alafu leo wanazururisha vifaru, wanajeshi, mapolisi barabarani. Nani anaenda kutalii kwenye hiyo nchi? Lakini sisemi hawaoni hasara kwa hilo. Hawajai kuona hasara kwa chochote kufeli kubadilisha hela za umma. Hawaoni hasara. Wanachoona hasara ni wao kutoka madarakani, maana kwa kwenda hawana. Hawana. Baada ya Oktoba 29 hawa ni yatima, hawana pa kwenda, hawana pa kukimbilia. Hawana. Nieleweni neno hawana pa kukimbilia mkiwatoa madarakani. Hawana. Ndio maana wanahakikisha mtu asitoe mguu barabarani. Kwa sababu mkitoa mguu wenu, narudia tena, nyie ndio mmekuwa mmeshinda. Maandamano haya ni ya vyama vyote, dini zote, rika zote, jinsia zote, tusitegeane. Na mkimsikia anasema eti wako huko mbali, wewe jiulize, mtu anasema wako huko mbali lakini yeye anatoa majeshi ya mlinde, majeshi ya watishe. Jiulize.
Mnajua mkienda Google, kajaribu ku Google South Africa yalitokea maandamano mangapi ya kudai haki kabla haki haijapatikana South Africa. Maandamano yalifanyika ni mangapi? Google wenyewe hawajui ni maandamano mangapi, wanakuambia ni mengi, hawajui hata namba ni ngapi, jinsi yalivyokuwa mengi mpaka akaja kupatikana, mpaka haki ikaja kupatikana South Africa. South Africa wananchi walikuwa wanaandamana, wanapigwa risasi, Wanazikana, wakimaliza wanarudi kwenye maandamano. Kaburu wanapiga risasi, wa South Africa wanazikana, wanaenda wanazikana tena, wanaanzia maandamano pale pale makaburini mpaka Kaburu akaweka silaha chini, kwa sababu ya international pressure na internal pressure, pressure ya nje na pressure ndani, mpaka Kaburu akakubali hii mechi haiwezi. Inabidi na Watanzania tuwe na hii mentality juu ya CCM. CCM ni makaburu weusi, inabidi tuwe na same mentality. Maandamano moja yametusogeza hatua fulani kwenye haki na kuleta international pressure, yametusogeza. Alafu nimeona hii juzi wanafurahia, sijui sisi tuna uhusiano mzuri na Marekani sijui nini, lakini kwenye ule mswada wa Marekani kuhusu Tanzania umeeleza pale, na ni sisi wenyewe ambao tulienda kulia kwenye bunge la Marekani, ambao Watanzania wenyewe ambao pia tulikubaliana na hicho kipengele cha misaada ya humanitarian na afya kuendelea, lakini wale mazero brain wanachukulia ni kama vile ni ushindi fulani vile. Yaani ni mazero brain, hawajali wa Tanzania, wanajali sisi wanaharakati ambao tunaonekana tunataka kuleta shida, tunaijali nchi kiasi kwamba hata hiki kipengele kwenye mswada tuliona ni sawa kiwepo cha humanitarian na afya, kwa sababu afya ni uhai wa watu. So tutakacho hope tu ni kwamba yani kina Abdul hawatogusa hizi hela, kweli zitaenda kwa Watanzania, kweli msaada utaenda kwa Watanzania, sio kwa Abdul na mamake na Kikwete na familia yake. So point ambayo nilikuwa nataka kuongea kwa Watanzania ni kwamba bado tuna process ya sisi ambao tunahitaji bado kupigania nchi mpaka tuje kupata haki, kwa sababu tunadili na makaburu. Lakini kitu ambacho inabidi Watanzania wote mkiweke rohoni na mkiweke kichwani ni kwamba hatuwezi kukubali watoto wetu, wajukuu wetu waje kukuta system hii hii. Ni bora sisi tujisacrifice ili vizazi vyetu vije kukuta nchi yenye haki. Sisi tusipopambana sasa hivi, sisi sasa hivi tukiogopa eti kwa sababu Mkunda kasema sisi hatutolinda sijui nini nini, eti kwa sababu Mkunda kamtuma mtu kuja kuongea vile kututisha, tukisema hivyo watoto wetu watakuja kutawaliwa na watoto wa Mwigulu Nchemba. Yule mtoto mnamuona pale sasa hivi anapanda kwenye stage anaongea ongea. Tusipopambana sasa hivi, yule mtoto atakuja kuwatawala watoto wetu, atakuja hivyo, yani kama babake anavyotufanya sasa hivi, yule mtoto atakuja kuwafanya watoto wenu, wajukuu wenu, kwa sababu sasa hivi sisi tunaamua kuogopa. Je, South Africa watu wangeogopa? Mpaka leo ingekuwa ni kile kile. Lakini South Africa kila siku ilikuwa ni mshike mshike, kila siku ni mshike mshike, mpaka Kaburu mwenyewe akaona bora aweke silaha chini. Inabidi na Tanzania iwe hivyo hivyo, kila siku ni maandamano, kila siku mshike mshike, hapako poa, kila siku mshike mshike, mpaka wenyewe CCM wataona I say nchi haikaliki, lazima haki itolewe. Kuna watu wanaongea sijui watu sijui wako sijui wapi, sijui wako nje, alafu wanaambia watu waandamane sijui nini nini. Sisi tuko nje tunaambia watu waandamane, lakini tuna ndugu zetu, tuna ndugu zetu siblings, tumezaliwa tumbo moja, tumetoka baba mmoja, tunao hapo Tanzania, hapo hapo ndani ya Tanzania. Kuna wengine hapa watoto wetu bado holidays summer wanaenda hapo Tanzania. Sisi hapa wengine sasa hivi tuko huku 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 tunapoambiwa kwamba tuko sijui wako mbali, lakini tunalala jicho moja wazi kwa sababu tuko kwenye target and we are still fighting. Sio hivyo tu, tume give up biashara zetu, tume give up kila kitu. Watanzania, Haki lazima ipatikane, lakini lazima sisi wenyewe tupambane. International community itatupigania huko kuwapa pressure hawa, lakini sisi wenyewe ndio lazima tuimalize kazi kwenye ground. Lazima, hakuna mtu mwingine ataingia kwenye ground Tanzania kupambana kwa niaba yetu. International community itatusaidia pale wanapoweza, watatusaidia, wataweka pressure kwenye ile government, wataweka pressure, lakini hawawezi kuja kwenye ground kuweka pressure. Ni kama South Africa, international pressure ilikuwa kubwa kwa serikali ya South Africa, ilikuwa kubwa, lakini wananchi wenyewe wa South Africa wakaingia ground wakapambana. Lazima na sisi tupambane, lazima tupambane. Watatuita tunafanya vurugu, tunafanya nini? Sisi tunadai haki. Cha msingi ni kwamba sisi tunapoingia barabarani tunazingatia amani, tunadai haki zetu kwa amani. Hakuna mwanaharakati anaitisha fujo, anaitisha vurugu, anaitisha sijui kuchoma moto nini. No, sisi tunaitisha maandamano ambayo yako ndani ya sheria. Maandamano lazima yafanyike Tanzania. Hata haya ya Julai 7 tunayo ambayo vijana wenyewe mmekuja nayo, na sisi mama zenu, dada zenu tunayaunga mkono, kwa sababu this time mimi sijaitisha haya maandamano, ni vijana wenyewe wa Tanzania wameitisha. Mimi naunga tu mkono kama wanaharakati wenyewe wengine tunaunga mkono, lakini ni lazima kila Mtanzania tu fight. Mtanzania ambaye unaona hii siasa sio juu yako, kumbuka una mtoto, una mjukuu atakuja kukutana na system hii ambayo yeye hawezi hata kuchagua kiongozi, kura yake haina maana, akiongea anatekwa, anauawa kwa sababu tu kuna familia tatu au mbili ambazo zinatakiwa zishikilie Tanzania. Lakini Tanzania, habari zenu Tanzania, nimeona mmechimbwa biti na huyo msemaji sijui na nani wa jeshi la wananchi JWTZ. Sasa ni hivi, kama nilivyowaambiaga kwenye yale maandamano ya kwanza, niliwaambia siku zote viongozi wa juu wa jeshini siku zote huwa ni washenzi tu, sio Tanzania tu, huwa ni washenzi washenzi. Lakini nikawaambia hawa wanajeshi wa chini wako na wananchi. I think siku ya maandamano tuliona wanajeshi wa chini hawakushiriki ushenzi wa polisi, hawakushiriki kwenye mauaji ya polisi. Sasa naomba niwaambie hiki kitu ambako sikuwaambiaga before. Kwenye yale maandamano, jeshi la wananchi, wanajeshi walikuwa na orders za shoot to kill kama ambazo walikuwa nazo polisi. Zile oda na wanajeshi walikuwa nazo, na wao waliambiwa waue watu, lakini wanajeshi walidefy orders. Ili ni kama Tanzania mko mjui, they defied the orders. Lakini yale mauaji Samia, Mkunda, yani walitaka yawe ni mauaji makubwa zaidi. Ni kwamba tu wanajeshi walionyesha restraint, yani walikataa kushiriki yale mauaji. Same as this time. Same as this time. Hapo atasema tu hatutoshiriki, sijui tutawachukulia hatua. Hakuna, wanajeshi hawatoshiriki kama last time, hawatoshiriki. Na kama mnakumbuka kuna video ambayo nilifanya baada ya, I think baada ya Oktoba 29, kuna video nilifanya nikawaambia, yani mtafaruko uliopo ndani ya vikosi vya usalama Tanzania. Nawaambieni ushenzi wowote, yani wakijaribu kufanya this time watapambana wenyewe vikosi vyombo vya usalama watapambana wenyewe kwa wenyewe this time. Nawaambia watu wana hasira ndani ya hivyo vikosi, lakini mwisho wa siku lazima tutoke, ndugu yangu. Hatuwezi kukubali kuuziwa uoga, lazima tu fight, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho wao wana hope Kwamba watutishie, watutishie, tukae ndani tuwache wao waendelee kushikilia nchi bila ridhaa ya Watanzania, watunyime haki zetu, kura zetu hazina thamani tena. Ufisadi, ufisadi, uwizi, uwizi, wanajiweka wenyewe madarakani. Yani hatuwezi hata kuchagua, yani hatuwezi kuchagua kiongozi wa aina yoyote, hatuwezi kukubali, eh? Sasa hivi nchi imeshikwa na watu wawili, Kikwete na Samia. Hao ndio wanatuua.
Watanzania, habari zenu? Ni Bwana Jay hapa, ndugu yenu. Nawasalimia sana, ijapokuwa tunapitia mambo mengi, tunapitia vitu vingi, vitisho, kututisha, sijui. Wewe utatishaje mtu ambaye anakuajiri? Mtu ambaye anakuajiri utamtishaje? Niwaambie kitu moja, Watanzania, mnapoona mtu anakutisha, maana yake wamejiweka madarakani bila kuchaguliwa na wananchi. Maandamano yapo kwenye katiba yetu, maandamano yapo kwenye katiba yetu, na barua zilitumwa. Tulituma barua kwenye kituo cha polisi na tukawajulisha kuna tutaandamana nchi nzima, na tukawaomba polisi waweze kutulinda ili hasitokee sijui CCM zianze kuchoma miundombinu kama walivyofanya Oktoba, wakasingizia sijui ni waandamanaji, na wakati waandamanaji walikuwa wanaandamana kwa amani, walikuwa hawana silaha, walikuwa hawana jiwe. Lakini CCM ndio watu pekee ambao walikuja wakaribu maandamano ili onekane Watanzania wako wanaandamana maandamano ya vurugu au ya kuchoma vitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kila Mtanganyika, kuanzia sasa hivi tuanze kuandaa vipeperushi, tuanze kuvisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya Sabasaba ikifika, kila Mtanganyika aweke kipeperushi chake juu ili tuwaonyeshe hawa tawala haramu kama hatuwataki. Hatuwataki. Na kingine, mwache kutisha Watanzania. Kizazi cha sasa hivi hakitishiki. Ni kitu gani ambacho nyinyi hamuelewi? Inabidi muelewe kitu kimoja. Kizazi cha sasa hivi kinahitaji mabadiliko, kinahitaji haki. Kinahitaji haki. Watanzania, nawaomba, mimi naamini kabisa haki siku hiyo tutaipata na katiba mpya tutaipata. Asanteni sana.
Sasa kwenye hii group ya watu 50 hawa au ambao niliwaambia wako mipango geti jeusi, ambao mmeandaliwa kwa kazi maalum. Mimi naongea na nyie leo very friendly, kwa sababu mnafanya kazi ngumu sana ya kumtumikia kafiri. Samia anawatumikisha wengine, mna maisha magumu sana, mnajielewa, mnajua, na najua hii video itawachanganya sana. Mnadaiwa madeni mengi, mlikopeshwaga na Magufuli tu, lakini kwa huyu mama hawapi chochote. Kwa nini mnatumika vibaya hivyo kwa ajili ya kuwaua Watanzania? Kwa nini msiwatetee Watanzania? Na wengine hata baada ya kuua watu Oktoba 29, wenzenu wengine wakajilima shaba. Nyie ambao mnamlinda Samia, wengine mjilima shaba, afu kimya kimya watu wananyamaza. Mlijilima shaba kwa sababu damu ya watu zinawalilia. Mnajua maisha yenu mnaoishi, mnaishi maisha ya kishenzi sana. Kwa nini mtumike na wakati Watanzania tunawatetea hata na nyie? Msikubali kutumika, kataeni hizo kazi. Kataeni, huyo mama anawatumia vibaya, kataeni. Nyinyi mna maisha gani ya kipuuzi? Wazee, acheni na hizo mambo, wacheni Watanzania waandamane. Mnanisikia? Mimi naongea na nyie kama yani hivyo tu, yani kishikaji.
Mna maisha magumu, mna maisha magumu sana. Na mwingine mna madeni. Unakuwa usalama lakini unakuwa na madeni kinoma. Huwezi fanya kazi kwa uhuru. Yaani unatumikishwa mwanangu, unatumikishwa kazi yenyewe za damu hizo. Kazi za damu rafiki yangu, hizo ni za damu, yani damu za watu zina. Afu mnaishi maisha ya kuogopa. Sasa mtaua mpaka lini? Mtaua mpaka lini? Kwani mkifanya vyema hamtapata nafasi? Hayo maandamano ambayo Samia anayapinga ni maandamano ambayo yako kisheria, msiwapige watu. Msiwapige watu, msiwadhuru watu. Wanaandamana kisheria, nyinyi ndio kuwalinda. Kwa hiyo hizo silaha mlizopewa achaneni nazo. Chukueni, ndio wakati wa nyinyi sasa wa kuwatetea Watanzania. Ni bora mwageuke wao, lakini waacheni Watanzania ambao wanawatetea. Sawa? Mna nafasi bado ya kujirekebisha. Watanganyika wanaingia barabarani kesho kutwa kwa sababu ya nchi yao. Basi wangeeni niambie, mnakaa hapo kambini, mnakaa kama misukule. Mnasubiri mpaka Abduli awatumie hivi vichenchi chenchi. Habari zenu tunazifahamu. Bora ukose, bora ule dagaa. I mean, hata dagaa ni mboga tamu mbona. Ndio mboga yangu naipenda. Ni bora mego kavu ukiwa na amani, Biblia inasema, kuliko utajiri mwingi wa mateso. Nateseka nyie. Waacheni watu waandamane. Muidinai hiyo oda. Angalia sasa hivi mnakaa huko kwa kujificha ficha, mnakaa kwa oda maalum. Kuitwa usalama wa taifa unafikiri kwamba ndio sifa? Usalama wa taifa huku mnaua watu. Acheni hizo mambo. We are all Tanzanian, come on. Polisi, rudisheni moyo wenu nyuma, acheni hizo mambo. Acheni kufilisi maisha ya watu. Acheni watu wapambanie nchi yao. Mnajua kabisa, mnajua deep down kwamba hata na nyinyi mnateseka. Neno hili kama mtanisikia na Mungu atawasaidia. Waacheni Watanzania waingie Kanani, kama vile Musa alivyomwambia Farao. Mungu anawataka watu wake waelekee Kanani. Watanzania imetosha kuishi kwenye mateso. Wanaishi kwenye mateso kwenye nchi ambayo iko na kila kitu. Acheni watu waingie maandamano. Oktoba mliua watu. Julai msifanye kosa, maana mnaua kizazi chenu chote na laana.
Ndugu zangu wananchi wa Tanganyika, napenda kuchukua nafasi hii kumjibu kiongozi haramu Mwigulu Nchemba. Kwanza we Mwigulu Nchemba, umetoka Singida Iramba huko. Je, Iramba umeshaleta maendeleo? Je, watoto wameacha kwenda peku shuleni? Watoto wana madawati, watoto wana vyoo. Tengeneza mji wako kwanza. Ukishatengeneza mji ule ndio uje kusimama kuwahutubia wananchi. Sio mji wako mbovu, barabara mbovu, watoto shuleni madawati hakuna, vyoo hakuna, umaskini umetawala. Unakuja kuwaambia Watanganyika milioni 60 kwamba Tanganyika ina amani. Na unasema wanaharakati ndio wanayesababisha vita, wanaharakati ndio wanaleta machafuzi ndani ya nchi. Sio wanaharakati, ni wananchi wanayeishi katika nchi ya Tanganyika. Wamevumilia, wamechoka. Tuliomba uchunguzi ufanyike, ni kina nani walihusika kuua ndugu zetu tarehe 29 wakati tumetoka kwenye maandamano ya amani. Mkasema mnaunda tume. Tume hiyo mkaiunda. Jaji Chande akaja kutoa majibu sivyo. Ikaonekana sisi wananchi ndio tulioleta vurugu, sisi wananchi ndio tuliouliwa wenyewe kwa wenyewe. Mkatupa majibu ambayo hayaeleweki. Wananchi hawakukubali hilo kwa sababu walitaka kujua wauaji ni wakina nani, ila kwenye tume iliyosoma wauaji hawakujulikana mpaka sasa ni kina nani waliua. Na hao wauaji bado wanaendelea kuteka watu, watu wanayepaza sauti na kuongea ukweli bado mnaendelea kuwateka na kuwapoteza. Isitoshe, viongozi walioko madarakani wananchi hawakuwachagua, kura haikupigwa, maisha magumu, ajira hakuna. Samia hakuna mtu aliyomchagua. Na ndio maana leo wananchi wako barabarani wanataka katiba mpya.
Katiba ambayo inampunguzia rais majukumu. Sio hii katiba kila kitu ni rais, kila kitu kinatoka lazima rais aseme. Hatuitaki katiba hii. Ni bora mkatuletea katiba ya Warioba. Katiba ya Warioba inampunguzia rais majukumu, lakini hii katiba inayoongozwa na nyie inamlinda rais kwenye machafuko aliyoyafanya rais haramu. Hatuwezi kukubali viongozi haramu. Sisi ni wananchi, sisi ni wananchi, sisi ni serikali ya Tanganyika, sisi ndo tunayeishi katika ardhi ya Tanganyika. Hatujaona maendeleo yoyote, lazima tutaongea. Utekaji unaendelea, lazima tutaongea. Ajira hakuna, lazima tutaongea. Ndugu zetu wamepotezwa, wanatekwa, hawajulikani wanapopelekwa, lazima tutaongea. Tunataka katiba mpya, lazima tutaongea. Wakina nani waliua, lazima tutaongea. Hamuwezi kutunyamazisha midomo kwa design hii, na hamuwezi kusema Tanzania Tanganyika ipo salama. Na ndio maana leo tunakataa neno Tanzania, tunataka Tanganyika. Tunataka Tanganyika ijiongeze yenyewe. Hatutaki muungane. Huu muungano ndio umetuletea Samia muuaji. Sio mnakurupuka tu kwa kuwa nyinyi ni viongozi haramu. Mkisimama kwenye majukwaa yenu mnakaa kuwahimiza watu kwamba msitoke kwenye maandamano, msilete machafuni. Je, hao watu mmewafanyia nini mpaka mnawanyima wasitoke kwenye maandamano? Kuna maendeleo gani mliowaleta? Kuna kipi mlichowafanyia watu? Mmeshindwa kutatua matatizo ya watu kwa nini? Mmeshindwa kuchunguza kwa nini watu wanatoka kwenye maandamano? Kwa nini watu bado wanalalamika? Kwa nini watu hawatutaki? Chunguzeni kwanza hivyo, sio mnawanyima watu wasitoke kwenye maandamano. Na wakati huyo mwananchi mnaendelea kumkata kodi, mnamdidimiza. Hatuwezi kukubali. Tatueni matatizo, sio kunyamazisha watu. Tatueni matatizo ya mwananchi na sio kumkamata mwananchi anayetaka utatuzi na kumuua. Mwigulu Nchemba, Sabasaba sisi wananchi tunatoka barabarani. Tunatoka barabarani kudai haki yetu. Tunatoka barabarani mtuambie ni kina nani waliua na wako wapi na kwa nini hawajachukuliwa sheria. Tunataka kujua hawa wanayetekwa wanapelekwa wapi na ni nani anayetoa oda ya Watanganyika kutekwa. Tunataka kujua maiti za ndugu zetu mmezipeleka wapi na mlizika wapi. Tunataka kujua. Katiba mpya tunataka ipatikane. Uchaguzi ulio sahihi na salama tunataka. Viongozi walio bora tunataka tuwachague sisi wenyewe. Wananchi wanatoka barabarani kwa sababu hizo. Hamuwezi kuwazuia wananchi wasitoke barabarani huku mkiendelea kuwakandamiza, huku mkiendelea kuwakata kodi, huku mkiendelea kuwanyamazisha midomo, ili nyie muendelee kukaa kwenye madaraka, muendelee kuwanyonya Watanganyika wasiokuwa na sauti, muendelee kuwadidimiza Watanganyika ambao hawawezi kuongea. Sisi tutaongea, tutapaza sauti zetu. Ni lazima ukombozi upatikane katika ardhi ya Tanganyika. Sabasaba tunakuja. Kila mwananchi naomba anisikilize. Kila mwananchi ni lazima atoke kwenye ukombozi wa taifa. Ni kila mwananchi lazima aandamane. Unataka maisha mazuri, utaandamana. Unataka mtoto wako asome shule nzuri, andamana. Unataka ajira iliyo bora, andamana. Unataka kuteketeza utekaji usiendelee katika Tanganyika, andamana. Wewe mzazi uliopotelewa na mtoto wako hajulikani mpaka leo alipo, andamana kujua mtoto wako alipo. Wewe ndugu yako aliouliwa tarehe 29, andamana kujua maiti ya ndugu yako iko wapi. Wewe ambaye umesoma ajira huna, andamana upate ajira. Ni kila mwananchi ana sababu ya kuandamana, kwa sababu tunataka kutokomeza umasikini. Haiwezekani tukakaa kimya Tukaendelea kulalamika chini, na angali tuna uwezo wa kusimama na kuandamana na kuwatoa viongozi mabeberu wanaendelea kula kodi zetu na kunufaika na maisha yao, angali tunaisha maisha magumu. Huwezi kulalamika ndani kwako, maisha mazuri hayaji ndani kwako. Huwezi kunyamazishwa na kiongozi ambaye anakunyanyasa ukakaa ndani, hawezi kukuletea maendeleo hata siku moja, ataendelea kukudidimiza. Mtanganyika amka! Mtanganyika zinduka ulipolala. Usiseme mimi siandamani, utaandamana. Kwa sababu huyo ambaye hutaki kuandamana hawezi kukuletea maendeleo. Anayekunyima usiandamane hakuletei maendeleo, anataka ubaki ndani ili aendelee kukuburuza, ili aendelee kukuzibisha mdomo. Mtanganyika, una haki ya kuandamana. Mtanganyika, una haki ya kusema kile ambacho unakiona hakipo sawa. Una haki ya kumkosoa kiongozi yoyote. Sio kiongozi akikosolewa anaonekana yeye ni Mungu mtu na kumzibisha Mtanganyika mdomo. Hatuwezi kunyamazishwa midomo kwa staili hiyo. Tunatoka maandamano ya Sabasaba yako na tunatoka wananchi wote. Sasa kama we mwananchi utajitia jeuri, utajitia kiburi, utaninua vyakula kwa kusikiliza viongozi waliosema msitoke, kaeni ndani. Wanawaambia hivyo ili baadaye waje majumbani kwenu wawateke, wawaue, mtauliwa. Tunawaambia kabisa mwananchi, haupo salama, toka barabarani, usisikilize hawa viongozi. Toka barabarani, kadai haki yako. Toka barabarani upate ukombozi wa taifa, uishi maisha yaliyo huru. Kila Mtanganyika ni lazima hatoke barabarani, ni lazima tukutane barabarani. Hili taifa ni la kwetu sote.
Viongozi haramu wa serikali ya CCM, wakati mlipokuwa mmefanya mauaji ya tarehe 29 mwaka jana mwezi wa 10, mlipoua wananchi ambao walikuwa wanadai haki na kuchukua miili yao kupeleka pasipojulikana na kuacha wazazi wao wakihuzunika na kutokujua miili ya watoto wao ilipopelekwa, mlinyamaza kimya kama vile hamjui kilichotokea, na mlifunika kila sehemu ili dunia isijue kwamba Tanganyika, Rais haramu Samia aliua wananchi wake ili kukaa kwenye kiti cha urais. Nafikiri unasahau maneno ambayo ulikuwa unatuambia sisi wananchi pale ulipotuma polisi kufanya mauaji. Labda nikukumbushe kidogo Samia, ulisema walistahili kufa sababu hakuna nguvu ingine ambayo ingetumika. Na sisi wananchi tunarudisha majibu, tunasema hivi, viongozi haramu ambao hatukuwachagua wanastahili kufa na wananchi kusherekea. Kwa nini tuhuzunike? Sababu zipi zinatufanya sisi wananchi hadi tuhuzunike? Hawa viongozi wanaokufa walitufanyia nini sisi wananchi? Wananchi wakati wanalalamika na kutafuta misaada, walikaa kimya na kujaza matumbo yao na kukaa kwenye majumba yao ya kifahari na kuendesha magari yao pasipo kujua kwamba siku moja watakufa, wakiwa kwenye madaraka ambao hatukuwachagua. Zaidi ya ukatili na unyanyasaji waliotufanyia sisi wananchi, leo ni kwa sababu gani sisi wananchi tusisherekee? Wananchi mnapaswa kusherekea kwa kila kiongozi atakayekufa.
Sabasaba mtatueleza ni nani aliyetoa kauli ya kuua watu Oktoba 29. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mtatueleza Humphrey Polepole, Mdude Nyagali, Deusi Soka wako wapi? Mtatuambia na mtatupa majibu, mmewapeleka wapi na tunataka tuwaone. Jambo lingine, mtatueleza watu wasiojulikana na wanaoteka watu ni kina nani. Siku ya Sabasaba mtatueleza kwa nini hamtaki kutoa katiba mpya. Siku ya Sabasaba mtatueleza, na mnatakiwa muandae majibu ya kutupa na wala sio vinginevyo. Tukutane barabarani Sabasaba hii, wala hakuna kurudi nyuma mpaka tupate ukombozi. Tutahakikisha tunaiangusha serikali haramu inayoua ndugu zetu na kumwaga damu kwa ajili ya kulinda vyeo vyao. Kuna meseji nyingi zinatumwa kwenye simu za wananchi kwamba tunza amani. Wanasema eti palipo na amani pana ustawi, sijui upumbavu gani, ujinga ujinga. Amani ipi ambayo mnaizungumzia nyinyi? Mmeshindwa kuitunza amani nyinyi wenyewe ndio mmeanza kuivunja amani. Mmeua watu Oktoba 29, alafu leo mnatuambia tutunze amani. Amani ipi? Hatutaki amani na Tanzania hakuna amani.
Bado watu wanatekwa, watu wanashindwa kuishi katika uhuru kwenye nchi yao kwa sababu ya nyinyi ambao mnalinda vyeo vyenu na chama chenu cha CCM. Lazima tuandamane tudai haki, lazima tuandamane tudai katiba mpya. Msituambie propaganda zozote za kudai amani. Amani ipi mnaoizungumzia nyinyi?
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niongee na viongozi waliokuwa serikalini, mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wa sekta zote kwa ujumla. Nafikiri mna degree, kuna mwenye masters, kuna mwenye PhD, kuna mwenye elimu za juu sana, kuna maprofesa ndani ya serikali. Sifikiri kama hizi sijui hizi degrees zinatolewaga kwa sababu mtoto mjomba au mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu. Kwa nini leo mjiulizi nchi ni nchi maskini? Kwa nini Tanzania ni nchi ambayo watu hawajielewi? Si kama wananchi hawajielewi. Watu wanajielewa, watu wana maujuzi, wana utaalamu, wana unini. Kinachotokea watu wanashindwa, nchi inashindwa kuendelea ni kuwa na viongozi ambapo hawawapi watu fursa ya kufanya jambo. Hawawapi watu fursa ya kufanya jambo kwa sababu gani? Ngoja nikupe mfano mmoja. Naongea na viongozi wa serikali ambaye mna akili na mna degree. Sifikiri mimi ni darasa la saba. Mimi elimu yangu ni la saba tu, nikuambie tu, lakini na elimu ya maprofesa wanne waeke pale. Wakikaa na mimi hawawezi kufikia hichi kichwa. Kwa nini? Serikali ina vitengo vingi sana ambavyo havina maana. Mimi kuna wakati nilikuwa natafuta vibali vya product yangu. Mimi hapa nilikuwa natafuta vibali. Kibali lazima uanzie SIDO. Kuna SIDO, kuna TBS, kuna BRELA, kuna TFDA, kuna TRA na kuna vingine vingi. Huyu mwananchi wa kawaida ambaye mimi sasa sina nguvu kubwa, ndo napambana, hali yangu ni mbaya, labda ndo yani nimetoka, labda mtu ametoka chuo amekuja huko anapambana ana ujuzi wa product bidhaa. Unamwekea hizi korokoro korokoro zote hizi vitengo vitengo vitengo. Kwani usiweke kitengo kimoja kitu kikaa kina au vitengo viwili tu, kila mtu akachukua pale kodi yake, labda BRELA sijui nani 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 nani. Mimi nilienda SIDO. SIDO ndo wa kwanza kuja kukagua. Ukiwa na kiwanda kidogo, SIDO ndo wa kwanza kuja kukagua. Hebu niambie, naomba niongee na waziri hata wa viwanda. Achana na viongozi, waziri wa viwanda. SIDO kuna kwenye sekta ya viwanda, kwenye serikali kuna SIDO, kuna CAMARTEC, kuna TEMDO. Kuna siku nilienda pale TEMDO nikamwambia nahitaji mashine. Mashine ya kwanza inaitwa agitation tank, mashine ya pili inaitwa silakepa. Agitation tank ni ya kuchanganya wine, silakepa ni ya kufunga vifuniko, ila hawaijui. Lakini kule ndani kuna watu wanazungusha sketi namna hii, kuna watu wamekaa wanakula chai, wanakula kahawa, wanaingiza mishahara, wana nini, hamna kitu chochote wanachokifanya. Wakaniambia lete mchoro ili tutengeneze. Hivi kweli wewe mna degree nikule, mimi wala saba nikuletee mchoro ili utengeneze hiyo mashine kweli? Alafu unakula mshahara wa serikali. Kuna CAMARTEC, hiyo yote inahusiana na viwanda. Aya, niambie zile sekta zote tatu, kuna mwananchi gani wa Kitanzania ambaye amechukuliwa leo na kiwanda na product bidhaa leo? Akisimama mtu anaye akinionyesha mimi ni chapo viboko 80 leo. Ukienda pale SIDO kuna watu paka kuna viongozi, kuna mama pale paka amezeeka. Unamfuata yule kijana akili imeshazeeka, imeshachoka. Unamwambia nataka kitu hichi, anafanya hivi. Mimi niliwafuata kuja kunikagua kwenye ofisi yangu. Niliwafuata mpaka pikipiki kaisha mafuta. Yaani nimezunguka D D D mpaka pikipiki kaisha mafuta. Sasa jiulize mtu kama yule, wakati yule nitakiwa tu aje kukagua bidhaa yako ina ubora, hii hapa cheti. Unaenda pale TBS, bidhaa yako ina ubora, hii hapa cheti. Bidhaa yako ina ubora, hii hapa cheti. Pointi ni kwamba umpe nguvu yule kijana aweze mimi nilipata, yani mimi ningekuwa tu ni mtu wa kukata tamaa, ningeshakata tamaa, lakini kwa sababu mimi ni mpambanaji, ni master, ndio nikapambana nikafikia nilipofikia. Lakini ingekuwa ni mtu wa kukata tamaa, angeshakata tamaa, angekufa. Mtu anaweka fedha. Mnasema leo vijana wajiajiri. Wanajiajiri kwa vitendo, kwa vigezo kama hivi. Ukienda pale TBS ni mlolongo mlolongo mlolongo. Ukienda kwa mkemia mkuu wa serikali pale mlolongo mlolongo mlolongo. Yaani sijui watu wanalipwa au ni wanakopwa mishahara. Hawalipwi labda mishahara. Mimi na wasiwasi pale SIDO na TEM na hizi ofisi za watu hawalipwi. Sababu kama wanalipwa mtu na kodi yako ninakulipa na wewe nitakiwa kuwezesha ili uendelee kulipa kodi. Inakuwaje upumbavu kama una nani? Mimi naongea tu kwa sababu imeshapitia. Unajua atakayependa, unajua kijana anayependa serikali Si kijana mwenye IQ ambaye ya mbele, ambaye anawaza, ana mawazo ya kupambana. Ukiwa unapambana kwenye serikali, vikwazo vinavyokuwa vingi, unachukia. Haya, niambie, ukichukia serikali utawaambia vijana wangapi nao wakaichukia pia? Kwa serikali kuna wakati kama una degree tumi, kuna watu wamesoma public administration. Kuna afisa maendeleo ya jamii amesoma public, wale sijui ni degree ya wapi. Kuna wakati unatakiwa ujue jamii inataka nini, wanahitaji nini, wanalalamika kwa sababu gani, wana shida gani, wana nini. Unakaa na wale watu kisaikolojia tu unawamaliza. Lakini leo unakuta mtu mwenye degree anapanda V8 pale anaondoka pip, watu wanalalamika huko. Kwani unashindwa kukaa na wale watu, hey, mnataka nini bana? Hey, ni hichi. Kwa sababu mtu kama ametimiza vigezo, hakuna mtu atakayebisha kitu hajatimiza vigezo. Kwa mfano nikienda pale SIDO, wanatakiwa waje wanitembelee, waonje bidhaa yangu, waipime na mashine yao. Inafaa, ingia sokoni. Pale TBS, inafaa, chukua nembo. Nenda pale street, chukua hichi. Unaingia sokoni, unalipa kodi vizuri. Lakini leo tuna watu wenye degree, Yesu na Maria. Hey, tuna watu wanaitwa wenye degree, wenye masters, wenye diploma. Sijui wanafanya nini. Leo ukijiuliza nchi miaka 64 ya uhuru, ni kijana gani ambaye serikali ishai kumnyanyua ikasema hawa hapo wanataka, hawa hapo wanapambana kwa niaba? Lakini leo ni hivi hivi, ukishikwa siku na hichi, siku na hiyo mashine, si mashine ya electricity, si bro, badilikeni serikali. Badilikeni.
Na msitembee wala vijiwe zaidi ya watu watano kwenye maskani moja. Tukikuta watu zaidi ya 10 lazima tukuhoji, tukiona mashaka nayo tunapita na wewe. Yaani kwa kweli hatuna msalie mtume siku hiyo. Hakuna msalie mtume. Vijana hawa wana uwezo wa kupiga mbizi hapa na kutokea Zanzibar. Ni moto wa kuotea mbali, ni moto. Ni moto. Maeneo watakaokaa watakuwa wametake cover ni maeneo yafuatayo: juu ya miti, watalala kwenye mifereji ya maji, watakuwa juu ya vituo vya mabasi, watakuwa juu ya majumba, watakuwa kona zote za Dar es Salaam na viunga vyake, na mikoani hali kadhalika watakuwa hivyo hivyo. Kwa mtu yoyote asisubutu wala asijaribu. Asisubutu wala asijaribu. Mbwa mwitu ni mnyama mpole sana. Mbwa mwitu ni mnyama mpole sana, huwa hana tabia na kawaida ya kuchokoza, ila anapokuwa na njaa mbwa mwitu hupambana mpaka apate kitoweo.
Hii nchi ilipofikia sasa hivi ni kama vile familia ya Kambale, baba na ndevu, mtoto na ndevu, mama na ndevu. Sasa huyu Kajamba nani naye sijui ni nani katika hili taifa. Huyu mchamba wima sijui ni nani na anatoa hiyo kauli kwa niaba ya nani? Na kama tutaendelea hivi, ili taifa letu tunalipeleka pabaya. Yaani kama kila mmoja atakuwa na maamuzi yake yeye mwenyewe pasipo kufata sheria za nchi na katiba yetu, hili taifa tutalipeleka pabaya. Kwa sababu binafsi sintakubali mjinga kama huyo na kikundi chake hicho waniulize maswali yoyote. Mimi mtu mwenye akili timamu sintakubali. Yaani hapo wanachotaka kutengeneza ni machafuko. Pengine nitakuwa sina mpango wa kuandamana, nipo katika raundi zangu mjini town nini Mission Town, nakutana na hao mbwa wananiuliza wewe ni nani, unatoka wapi? Sintawajibu chochote. Na kama sintawajibu chochote, na maana watapata hasira, watapata joto, wataanza kunishambulia. Kinachofuata hapo ni kushambuliana. Zitapigwa sana tilipu hizi, zitapigwa sana. Naomba jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama vizuie vikundi vya kihuni kama hivyo. Hao wahuni hawatufai katika taifa hili. Hii nchi ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Sasa kama kila mmoja atakuwa analala anaamka anazungumza la kwake kama anavyozungumza mbwa, sijui litakuwa taifa la design gani. Naombeni sana vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais, toka hadharani, kemea hayo maswala.
Ndugu yangu waziri wa mambo ya ndani, bado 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 unaendelea kukosea na unaendelea kuwakosea Watanzania. Kwani ukikiri kwamba umeshakosea kuna shida gani? Leo tena nimeona umeita waandishi wa habari, unakuja unawasomea mlolongo mrefu, mlolongo mrefu, wakati jambo ni dogo tu unaulizwa, ni dogo tu. La kwanza, wewe umepata wapi mamlaka ya kuvunja katiba ya nchi? Umepata wapi mamlaka Ya kuzuia mikutano na maandamano ambayo katiba ya nchi imeruhusu? Basi tusomee kipengele cha katiba kinachokupa wewe mamlaka ufanye kazi hiyo, au sheria yoyote ya vyama vya siasa. Ni hivyo vitu viwili tu. Yaani wewe ukisema kwenye vyombo vya habari ndio swali, ndio maswali ya Watanzania. Wewe chukua katiba, kwa sababu wewe ni mbobevu wa sheria, wewe ni mwanasheria, ni wakili. Chukua katiba, wasomee Watanzania hicho kifungu kinachokupa wewe mamlaka, sio kutapatapa, kwa sababu unasoma sheria ambazo haihusiani na hilo swali wala haihusiani na wewe kuwa waziri. Watu wa Tanzania wanataka kuona hicho kipengele kwenye katiba. Acha kurukaruka hivi. Unawaonaje Watanzania eh? Wewe unaonyesha kabisa utoshi, utoshi. Kwanza utoshi, si kwanza umepataje wewe uwakili eh? Kwa sababu wewe unaulizwa kitu kingine, wewe unajibu vitu vingine, wala hata havihusiani. Yaani unachosha watu tu eh? Swali ni dogo, hayo mamlaka ya kuvunja katiba umeipata wapi? Tusomee hayo mamlaka aliyokupa wewe uvunje katiba. Au Kiswahili hujui ndugu yangu eh? Au tukutafutie Msukuma? Hivi hatuna Msukuma kweli? Hivi hatuna mtu ambaye hivi yule mbunge yule Msukuma yule darasa la saba hivi ni wa jimbo gani? Ni wa jimbo gani? Anaitwa nani yule Msukuma jina lake? Mheshimiwa mbunge Msukuma, tunaomba zungumza na mwenzio Kisukuma aelewe maswali ya Watanzania ni kipi tunauliza, tunahoji. Na jamani, na tukuuliza si kosa, tunaomba tuelimishe. Pengine sisi katiba kuna kifungu tumekiruka ambacho kinamhusu yeye kufanya hilo jukumu, kwa sababu hatutaki kwenda mbali zaidi, kwa sababu mimi nilisema huyu amefanya majukumu ya amiri jeshi mkuu wa nchi, huyu anaagiza mpaka IGP. IGP mteule wa rais, IGP ni mkuu wa jeshi la polisi Tanzania nzima. Umetoa wapi wewe hayo mamlaka? Mbona kama tunataka kuidhalilisha wizara zetu eh? Kwa nini? Au kwa sababu huyu jamaa ametoka Chadema ni fadhila kuendelea kuwepo pale ili atuumize zaidi? Lakini mifumo na taratibu za uongozi na kuongoza wizara muhimu kama hii hajui. Hivi wewe unatoaje maagizo kwa IGP? Hivi unatoaje maagizo kwa wakuu wa mikoa? Una mamlaka umeyatoa wapi ndugu yangu? Sisi hayo yote sawa, basi tusomee kifungu cha katiba. Yaani hilo ndio swali moja tu, na ndio maana waandishi wa habari kukutana nao, hilo ndio swali namba moja. Basi wewe ungeepusha ile haya majanga yote haya, ungeepusha tuchukua katiba. So kama ndugu yangu umeshindwa kudhibitisha hilo, si ujiuzulu mpaka ufukuzwe, si aibu? Si ujiuzulu tu. Mheshimiwa Katambi, mimi nakufahamu vizuri sana. Mimi nakufahamu wewe ni kijana wetu, wakati ulikuwa Bavicha, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana kata kipindi hicho, wakati wewe ulikuwa Bavicha, mwenyekiti wa Bavicha, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata, tena kata ya Sinza, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana pale. Tulikuwa tunakutana na wewe mara kibao. Lakini sasa wewe ulivyokwenda tu kucross tu upande huu wa pili, mbona kama ule weledi na nini na nini umepotea? Lakini ulikuwa ni mwanasheria mzuri, lakini sasa hicho kifungu si ulete, ukikosa si ujiuzulu tu ndugu yangu. Kwa nini? Kwa nini unang'ang'ana vitu ambavyo umeshakosea? Hata kila Mtanzania, hata mtoto mdogo anajua umeshabugi ndugu yangu. Jiuzulu tu, na vyombo vya habari vitakufuata sana, na unavyoendelea kuzungumza ndio unavyojidhalilisha zaidi. Jiuzulu tu ndugu yangu, wewe ni kijana wetu, jiuzulu. Kama utaona kwamba hujajipanga kule, we rudi tu Chadema, sisi tutakupokea.
Watanganyika, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitafanya linalonipasa kufanya, ambalo sintatoka nje ya sheria. Lakini kama wewe unadhani Tanganyika inatakiwa tunyamaze na kuwasikiliza watu kama hawa,
Na mtu na mazoezi yao ni hatari. Huyu mmoja anaweza kukabiliana na raia mwenye silaha ndogo ndogo, silaha ya ncha kali, raia 15 mpaka 20.
Sasa huyu mbumbumbu sio polisi, sio mwanajeshi, lakini amepata audacity ya kuwaita watu wamevaa kama ninja.
Na mkifanya mchezo wote mtaondoka hamna meno, wengine hamna macho. Nakuelezeni kabisa, jiandae waandamanaji.
Sasa polisi na wanajeshi watuambie ni sheria gani au hawa wamewatuma wao,
Yoyote mwandamanaji au mfanya vurugu anayetoka nyumbani kwake, tulisema tutawatairi bila ngazi, hao wanakunyonga bila ngazi, alafu anakupatia mua utafune.
kwa sababu sisi tunatoka kikatiba
Na kuelezeni kweli, siku ile tulisema wale magaidi wanatairi bila ganzi, hawa wanakung'oa meno kwa kutumia tairi bila ganzi, alafu unapewa kipande cha mua utafune.
na sisi tumesema hatutaki, hatufanyi ugomvi, hatufanyi uharibifu, tunatoka kupambania taifa letu kwa makelele, kwa kilio, tuna hoja za msingi.
Sasa kama utakuwa tayari kukubali yote matatizo hayo, karibu tunakukaribisha.
Sasa Muliro, mkuu wa majeshi polisi, Samia mkuu, waziri wa mambo ya ndani Katambi, sijui Kitambi, utuambie huyu amepata wapi hii mandate ya
Maeneo tu ambayo tumeyazunguka, mji mkuu wa Arusha tupo, wapo Tiger na mbwa mwitu. Dar es Salaam tupo, Mbeya tupo, Mwanza tupo, Iringa tupo, Na kama tutapata wasaa wa siku ya kesho saa 10 tutafanya mazoezi uwanja wa wazi.
kuongea huu upumbavu, ya kuongea upumbavu na ujasiri huu ameutolea wapi kama hamjamtuma nyie?
Watakuwa na Tiger karibuni 2000 watakuwa pale watakuwa.
Katambi, tuambie huyu ametolea wapi hii authority ya kuongea hivi kama hamjamtuma nyie?
Naomba waandishi waje kama mtapata muda. Tanzania pale, au sivyo?
Mtuambie.
Kikosi hiki sio kikosi cha wazi, kikosi cha kuhami nchi yetu, kikosi kilichojaa uzalendo, kikosi ambacho kimejitolea kuhami kila kona, hawa debate na mtu na mazoezi yao ni hatari.
Tunaomba mtuambie huyu ametolea wapi hii mandate ya kuweza yeye kuongea hivi. Mtuambie, mtuambie. Afu mtuambie, je, si hatuna uhuru wa kupambania nchi yetu? Maana sisi tunatoka kisheria. Sasa okay, sheria ya hii ya hawa hapa wametolea wapi? Mimi sintakaa kimya.
Huyu mmoja anaweza kukabiliana na raia.
Nitakuwa wa mwisho. Mimi nitakuwa wa mwisho kushuhudia Tanzania eti eti ikiwa gofu. Sintakubali. Mimi nitakuwa mwanaharakati kwa mwisho kama wote wata nimesemaje? Sintanyamaza mpaka jasho la mwisho. Nitaongea daima mpaka Tanzania ipate kile ambacho kinatakiwa. Nuru Vazi, nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Siwezi kucheka na wakati nina huzuni. Never. Siwezi kupretend. Siwezi kupretend. Mpaka jasho la mwisho nitapambania nchi yangu. Wasi unauliza kwamba unapambania nchi ukiwa wapi? Polepole alikuja hapo, yuko wapi? Yuko wapi? Ndio nchi ambayo mko nayo sasa hivi. Kila mtu sasa hivi ni rais. Kila mtu anatoa tamko lake. Watanganyika, msipoweza kuona kuna umuhimu wa kuandamana kwa ajili ya kuondoa upumbavu huu ambao wanaofanya hawa, mmekwisha. Mmekwisha. Nakwambieni, tusipoweza kuamua, tunaweza kuondoa maharamia. Hakuna polisi ambaye atakayefanikiwa kumtoa Samia madarakani. Hakuna jeshi, kwa sababu hao wote ni kitu kimoja. Ila wananchi, uwe CCM uwe Chadema, wote wale wenye mapenzi mazuri na nchi yao, nasemea wazalendo, sisemea hao machawa ambao wana uzalendo kwao ni kunani, ni kuzuia maandamano ambayo yako kisheria. Siongee nao machawa wa kipumbavu hao. Naongea na wazalendo. Uwe CCM uwe Chadema, lakini ni mzalendo, unanielewa ninachokiongea. Hii Tanganyika inakuhitaji sana. Inakuhitaji sana. Inakuhitaji sana. Lazima tukomeshe tabia. Okay, Katambi, huyu Kitambi sijui nani, Katambi. Mkusanyiko ambao uliukataa, leo umefanya nini huko? Umekusanya bodaboda. Na nikwambia bodaboda ambao umecheza nao hapo uwanjani, au bodaboda wanakuchora. Watakuonyesha kwamba ni wakina nani.
Luteni Kanali Sylvester Morris Mangure, umetukosea sana Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Kwanza nataka utambue kuwa hilo jeshi la wananchi wa Tanzania sio jeshi la Samia Suluhu Hassan.
Sio mali yake. Ndugu Sylvester Mangure, nataka nikufahamishe mambo kadhaa yafuatayo. Kumekuwepo na vitendo vichafu vya utekaji, ubakaji, ufiraji, ulawiti, na vitendo vyote hivi vimekuwa vinafanywa na maafisa wa Jeshi la Polisi Tanzania. Ametekwa Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole na wahusika wanafahamika. Je, wewe Mangure umechukua hatua gani dhidi ya hao watekaji? Ndugu Mangure, jitahidi usije ukawa mmojawapo ya watakaoonja adhabu ya damu za Watanzania wasiokuwa na hatia. Na kutahadharisha. Jeshi la Polisi Tanzania nipo na nyinyi mpaka mwisho wenu. Wafuatao ndio watendaji wakuu wa maovu na machafu yote yanayoendelea katika Tanzania. Camillus Wambura, Jumanne Muliro, Daudi Misime, George Bagemo, Faustin Mafwele, Albert Chalamila, Gerson Msigwa. Hawa niliowataja kwa namna moja au nyingine ni wahusika wakuu wa maovu yote niliyoyataja yanayoendelea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkunda umewasaliti wa Tanzania, umeruhusu vijana kuuliwa Oktoba 29. Umeruhusu vitendo vya utekaji, ufiraji na ushetani kufanyika ndani ya Tanganyika. Umekaa kimya na yote yanafanyika. Kama nyinyi mnazo nguvu kuliko Mungu wa mbinguni, basi ushindi ni wenu. Ninayaongea haya, nataka yaje kuwa ushuhuda pindi utukufu wa Mungu utakapoanza kudhihirika, na sio mbali. Mungu atajichukulia utukufu. Kwa hiyo nimeongea haya ili siku na saa ambapo Mungu atajichukulia utukufu yaje kuwa ushuhuda.
Endeleeni kutuona kama vichaa, lakini sisi tuna akili timamu kuliko ninyi. Ni hivi tu tumeweka msimamo kwamba tutafanana na Lissu, hatutanyoa kama Lissu mpaka serikali haramu itakapomwachilia huru na kufuta mashtaka dhidi yake ambayo hayana msingi wowote wala ukweli wowote wa kuitwa kesi ya uhaini. Vijana wenye kesho, vijana wenye msimamo, wote mtaniunga mkono katika hili. Hakuna kunyoa mpaka tumuone Lissu uraiani. Muwe na wakati mwema.
Tanganyika kuna watu kama 50 ulishasikia waliandaliwa. Kuna story ilipitaga kama kuna watu 50 wameandaliwa kwa ajili ya Julai 7/7, maandamano ya tarehe 7. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka. So habari ambayo iko kamili, ambayo sio ya kupepesa, ni habari ambayo iko kamili, sitoki habari ambazo hazieleweki. Iko hivi, hawa watu wako chuo cha mipango Gate Jeusi. Mtashtuka sana tumejuaje. Sasa tunawaambia tu kwamba nyie mmeandaliwa kwa ajili ya tarehe 7/7, mmekaa standby. Na tunajua ambacho mlikuwa mna discuss, ambacho mlikuwa mnazungumza. Sisi tunawafahamu. Na hata majina pia tunaweza tukawataja. Hao ni watu wa usalama. Wako chuo cha mipango pale Gate Jeusi, Dodoma, kwa wale watu ambao mnafahamu. Wako pale wamekaa kambini. Wako 50 kama jinsi ilivyo. Na kati yao hawa wako ambao walipewa order to kill Mo 29. Wanafahamu nini naongea. So tunajua kati yenu kuna baadhi ya wachache ambao ni watu wazuri, lakini tunataka tuwaambie tu kwamba order mliopewa muicancel, kwa sababu tunapambana kwa sababu ya nchi yenu. Muicancel.
Mwe cancel. Kwa sababu Mungu aishivyo atafanya jambo na mtaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu damu za Watanzania zinawalilia. Na kitu kingine ambacho hamfahamu, kati yenu kuna ambao walijiua Zanzibar kwa sababu ya damu ya Oktoba 29. Walijiua kama watatu hivi, walijipiga nani, walijishoot. Wengi wao walijishuti kwa sababu ya madeni au nani, kati yao walijishuti kwa sababu ya madeni, lakini wengine pia kwa sababu ya damu ambazo sasa hizi ni damu ambazo zinalia. Kwa hiyo tunajua mko hapo, mko hapo nani, na msiame, endeleeni kukaa hapo hapo, mko hapo mipango geti jeusi. Tunapambania nchi kwa sababu ya nyinyi pia, kwa sababu ninyi mkilia shida kwa Abduli anawatumieni hela, sina elewa, anawatumia na hizo ni hela za damu, hizo ni hela za damu, hizo ni hela za damu na ni za Watanganyika hizo hela hizo. Mnabebeshwa magunia ya pesa, mnatumikishwa kama watumwa ambao msiojielewa. Mnaishi maisha ya kipuzi sana, maisha ya laana, na mna familia nye. Ni muda wa kusema sasa hatutaki. Ni muda wa kusema at least hebu tumrudie Mungu. Damu tulizozimwaga zinatosha. Mnajua watu mliowaua. Sasa hivi ndo mnaanza kurudi rudi, mnaanza nafsi zinawasuta. Tunawasihi katika Mungu kwamba tarehe 7/7 wananchi wanatoka kwa sababu ya kuandamana, na maandamano ni ya amani, sio kwa ajili ya kuzua nani ugomvi na kuharibu mali zao. Hapana. Maandamano ni ya amani, na wananchi tafadhalini, tunawaomba sana, ninawaomba ndugu yenu, ninawaomba this time, ninaomba sana kamera ziwe oni, kamera ziwe oni, lakini video zichukuliwe, kamera ziwe oni tafadhali, kamera ziwe oni. Kama una simu yako inachukua video vizuri kwenye matukio yale, tunaomba. Lakini kingine, kama unaweza mabango kubeba, beba mabango. Ni ndugu yenu hapa Nuruvazi, Mtanganyika halisi. Nchi haitazama tukiwa hai. Mungu awatunze. Hasta la victoria siempre.
Serikali ya Mama Samia, waziri mkuu, waziri wa ardhi, wizara ya ardhi, nimekuja kwenu kuomba msaada. Ile eneo hapa ni kwangu, ni eneo langu. Nilinunua mwaka 2012. Nilinunua ile eneo mara mbili na lingine nilinunua mwaka 2014. Kihalali kabisa kupitia serikali za mitaa, mwenyekiti mpaka walioniuzia, walionisainia yupo, walioniuzia wapo, eneo wanalitambua. Lakini kwa sababu za harakati za kimaisha mimi nilihama nikahamia Dar es Salaam. Matokeo yake mwaka jana nimekuja kukuta limejengwa na watu wengi, kama huyo nyumba ya kwanza nilionyesha, hiyo ya pili hapa, kuna huu msingi wa tatu. Kiacha ile nyumba yenye ukuta ile hapana. Hapa katikati baada ya huu msingi na huu ukuta kwenye hayo mawe kuna mtu hapo. Hapa katikati naona kuna vigingi vya kutosha. Kuna hizi nguzo pote. Kuna watu nafikiri kama ni watatu hapa, maana unashuka paka kule kwenye zile katani jirani na ule ukuta. Nikija kwenye hizi nyumba ambazo pia zimepigwa X, kuna hiyo ya kwanza ambayo iko chini, kuna hiyo ya pili iko hapo juu yenye bati la blue kule nyuma, kuna hii ambayo bati limeisha. Imagine eneo langu lote hivi. Na nilikuja mwaka jana nikajaribu kupambana na hawa watu. Afisa tarafa aliniita akajaribu kuniambia kwamba mtu aliyeliuza ni huyu. Kweli anakiri kosa, akajikomiti kwamba atanilipa pesa yangu mpaka Disemba, lakini matokeo yake hakunilipa. Nimekuja kumpigia afisa tarafa, ananiambia kwamba nikafungue kesi ya madai mahakamani. Kweli hii ni haki kwamba mimi ndo mwenye eneo leo hii nikafungue kesi ya madai mahakamani, na nikizingatia Sky Da, Sky Mwanza na Kada, na ndio maana wameichukulia hii kama sababu. Kama serikali, naombeni msaada wenu, naombeni sana jamani, naombeni msaada.
Jamani, dada Neema wa Geita alitekwa na watu wa Sumai na Mafede. Na kutoka Geita, nafikiri dada Neema mnamfahamu. Umeona? Kwa hiyo kutoka Geita wameshamleta Dar es Salaam. Wameshamleta Dar, walimleta Dar kwa ajili ya kuja kumtesa. Umeona? Sio, mnanielewa? Ngoja huyu hapa. Anaitwa Neema Chozalile. Neema Chozalile huyu hapa.
Huyu dada Neema Chozalile alitekwa Geita, lakini ameshaitwa Dar es Salaam na wakina Sumai wamekuja kumtesa. Na baada ya kumleta Dar es Salaam walipeleka Mbweni, kwenye pori lao la Mbweni kuna jumba lao linaitwa garage. Hilo jumba lao la garage ndio wanapenda kuwapeleka watu na kuwatesa huko. Kwa hiyo naye alipelekwa kule. Pia hata kaka huyu, kaka yetu nani? Kaka yetu Devi huyu hapa. Kaka Devi na yeye alipelekwa kule. Hii ameposti kama wiki moja nyuma. Naye amepelekwa kule kwenye hilo jumba lao linaitwa garage Mbweni. Mbweni kuna kipoli kule sana, kipoli. Kwenye lile poli ndo amemweka pale. Na poli lenyewe ile ambalo Jumatatu Sumai alikuwepo kule, Jumanne satellite zangu zikawa nimepata information, nikawa nimepata picha ya Sumai. Sumai huyu hapa akiwa polini Mbweni, kwenye poli lao ile wanaenda kuwaua watu na kuwatesa na kuwaua. Sasa kuna mwanaharakati kweli zaidi yangu mimi? Nawaletaga vitu viko mimi na satellite. Na satellite. Sasa utajifikiria mimi sikuja kuchangisha mimi kuhusu satellite. Huyu ni Sumai. Hii ilikuwa siku ya Jumanne. Ina maana Jumatatu ya kule sisi hapa Jumanne nishapata information. Na nilikuja nikawaambia. Akawa anaua watu pale na kuwatesa na kuwaua pale. Ila naweza kumwambia tu Sumai, George Bagema na Mafelo, mwache tabia zenu hizo za kuwatesa Watanganyika na kuwaua. Nitawafikia very soon. Nitawafikia very very soon. Acheni mara moja tabia ya kuwaua Watanganyika. Nyie sio Mungu, nyie ni kenge kama makenge wengine. Kwa hiyo ninawapa warning, Sumai, George Bagema, Mafelo, muache tabia zenu za kuwateka Watanganyika na kwenda kuwaua kwenye hilo poli la Mbweni. Mnanijua sana mziki wangu. Acheni mara moja. Ndugu wa Tanganyika, times now. Nitawabamazia hawa watu hamtoamini. Kama mnavyojua mimi naleta vitu OG, nimewasaidia watu wengi sana, kuwasaidia mambo ya kutekwa, kuuawa na nini. Watu wazito sana, na bado naendelea kuwasaidia mpaka leo, mpaka kesho. Kwa hiyo tusipende kuchukuliana poa na kutaka tu kuja kuongea vitu vya nonsense. Umekaa nyumbani naanza kuongea ongea, hapana. Kwa sababu na bando lako la shilingi 2000 3000, hapana. Heshima hainunuliwi. Mimi ni mwanaharakati na ninasaidia Watanganyika na nipo kwa ajili ya Watanganyika. Asije mtu yote kunisemea mimi, mimi ndo naongea mimi hapa. Asanteni, nawapenda sana. Ila msisahau, msiwe na akili ya kusahau kwamba huyu ni nani katika jamii. Watanganyika mna akili ya kusahau. Hiyo akili ya kusahau ni pepo. Hilo pepo mjaribu kulitoa. Hilo pepo mjaribu kulitoa na kusahau sahau. Mlitoe kabisa, msiwe namna hiyo. Mjue kabisa watu hatulali. Unakuta nakaa siku mbili, siku tatu. Sasa hivi ndio kidogo, yani kidogo sana naweza nikapata usingizi kidogo. Lakini kipindi cha nyuma chote nimefululiza miezi 8 yote silali. Siku mbili, siku tatu, siku mbili, siku tatu. Nafululiza. Yaani siku moja inapita, kesho yake inapita, inapita. Mpaka nakuta nakunywa dawa kwa sababu silali. Kwa hiyo msije kwa mnakuja mnaongea ongea vitu ambavyo havipo. Huwezi kumheshimu mtu na mwacha. Humpendi unapita kushoto. Niko na Watanganyika wanaojielewa na nitaendelea kuwatetea na nitaendelea kusimama na Tanganyika kama kawaida. Asanteni.
Constable Kenya